Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu matatizo za familia ya manabii au mitume. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sura Ar-Ra'd aya ya 38, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na hakika tumewatuma mitume kabla yake Muhammad na tukajalia wawe na wake na watoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arba'un min sunanil mursalin alhinau wa ta'attur wasiwak wanikah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo manne ni katika sunna ya mitume: kupaka hina nywele na ndevu, na kujipaka manukato yani marashi, na kupiga mswaki na kuoa. Haya imepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, kwani ni hadithi ya kiwango cha marfuu. Dada zangu katika imani, miongoni mwa sifa za familia za watu wema ni kama ifuatayo. Ni familia ambayo inasimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote. Ni nyumba ya Muislamu ambayo inajilazimisha kushikamana na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, ni ile inalea juu ya kushikamana na Qur'an na Sunna. Ni ile ambayo hutoa wasia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ile ambayo hakuonekani ndani ya nyumba zao, yani mambo ya haramu, wala hakusikiki mambo ya haramu. Tatu, ni ile ambayo inatekeleza wajibu wote wa kisheria miongoni mwa tauhid, swala, saum, zaka na kadhalika. Hivyo ndivyo dada zangu katika imani ilikuwa familia ya baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, licha ya kuwa yani sifa zote hizo njema za familia ya watu wema kama manabii au mitume, kadhalika pia baadhi yao walijaribiwa wakapata mitihani mbalimbali katika familia zao kama vile dhulma, uasi, kiburi, hasad na kadhalika, huku wengine wao wakiishi kwa amani, maelewano na familia zao. Dada zangu katika imani, kupata hadithi zao katika Qur'an inaweza kuwa suluhisho la chanzo cha faraja kwa baadhi ya Waislamu wanaokumbana na hali hiyo ngumu ya migogoro na shari ya kila mara za kifamilia. Migogoro ambayo dada zangu katika iman husababisha chuki, hasad, dhulma, utengano na hata mauaji. Ama miongoni dada zangu katika iman mwa mifano ya kinabii ya dhiki mbalimbali ambazo familia ziliweza kupitia, kwanza kabisa ni mashindano ya ndugu kwa Nabii Yusuf alayhi salam katika familia ya Nabii Yaqub alayhi salam. Dada zangu katika iman, hadithi ya Nabii Yusuf alayhi salam katika Quran inaonyesha ushindani wa ndugu kwa kiwango cha hatari sana. Kati yetu ambao ndugu zetu yani wanaweza kutuumiza na kutufanyia ukatili, ni salama kusema kuwa Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu ndugu zake walimwacha na wakamweka, walimwacha yani katikati ya mahali pabaya, yani kisimani. Sehemu hii dada zangu katika iman ya hadithi yake Yusuf alayhi salam na ndugu zake inaweza kuonekana kama jambo rahisi lisiloshangaza, kwa sababu tunaweza kuisikia tunaweza kuisikia tulisikia tangu utotoni, lakini hebu tufikirie ukweli wa hali halisi. Dada zangu katika imani, kabla ya kutupwa Yusufu alayhi salam kwenye kisima hicho kichafu, tayari mambo yalikuwa yana wasiwasi ndani ya ya Nabii Yusuf alayhi salam nyumbani na sio siri. Baba yake Nabii Yaqub alayhi salam mwenyewe pia alifahamu hilo kikamilifu. Hili lilikuwa ni wazo pale tunapomsikia Nabii Yaqub alayhi salam akimuonya kijana wake Yusuf alayhi salam kuficha ndoto yake kutokana na ndugu zake, kama ilivyokuja katika Quran Surati Yusuf aya ya 5, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Akasema, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako, wasije wakapanga njama dhidi yako. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Dada zangu katika imani, mienendo kati ya ndugu wakubwa na Yusuf alayhi salam ni wabaya sana kiasi kwamba baba yao Nabii Yaqub alayhi salam akawa na dhana kwamba ndugu zake Yusuf alayhi salam wanaweza kuchukua hatua mbaya dhidi yake, haswa kuhusiana na ndoto aliyoiota Yusuf iliyotabiri utume wake. Kumwacha Yusuf afe yani msituni ilikuwa ni jambo la kutisha sana, lakini ukatili huo wa ndugu zake ulianza kitambo sana, kwani kila mara walikuwa wakimtania Yusuf alayhi salam kwa maneno ya hasad kila siku na mzaha na ukatili mdogo kwa muda mrefu kabla ya kumtupa kisimani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surati Yusuf aya ya 9, dada zangu katika imani, kuhusiana na hayo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni Yusuf au mtupeni hata nchi nyingine, sura ya baba yenyu itakuwa kwenyu tu, na baada ya hayo mtakuwa watu wema. Dada zangu katika imani, hebu fikiria ingekuwaje kuishi na ndugu na dada ambao wanaweza kufikiria kiwango hicho cha uovu. Pia fikiria jinsi Yusuf alayhi salam alivyoshangaa, kwani alidhani kuwa ndugu zake walikuwa wakimtoa kucheza na hatimaye kumfanyia kitu kizuri, lakini hatimaye wakafanya usaliti wa mwisho. Dada zangu katika imani, kumfikiria Nabii Yusuf alayhi salam kwa kina akiwa ameachwa peke yake kisimani na ndugu zake aliowadhania dhana nzuri kwa njia ya huruma kunaweza kutuwezesha kuweka katika mizani kiwango cha usaliti kutoka kwa ndugu zetu wenyewe ambao umetuandama kama yani Waislamu. Na huenda baadhi yetu, dada zangu katika imani, wamekumbana na ndugu au dada wenye uovu zaidi ya huu yani aliyotendewa Yusuf alayhi salam na ndugu zake. Dada zangu katika imani, bahati nzuri kwa Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, yani walifanikiwa kupatana na kutatua migogoro ya ndugu zao baadaye ukubwani, yani katika maisha yao. Mwisho huu mzuri, dada zangu katika imani, unaweza kufanya Waislamu wanao yani kabiliwa na ushindani wa ndugu katika maisha yao wenyewe kujisikia yani kuwa njia yani mbalimbali, ikiwa ni pamoja na matumaini ya kheri njema. Dada zangu katika imani, kuna mambo mawili muhimu katika suluhisho ya ushindani wa Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, ambao yani ni kama mifano ya hatua muhimu yani zinazotilia mkazo katika upatanisho wa familia yenye mafanikio. Jambo la kwanza ni kuwa Yusuf alayhi salam aliimarisha uhusiano mzuri na ndugu zake, yani kuwa salama. Hii, dada zangu katika imani, Ni kwa sababu ndugu zake walijitokeza kubadili tabia zao na kutubu kwa matendo yao maovu, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Yusuf aya 90 hadi 92, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: Qala la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamar rahimin, akasema hapana lawama juu yenu leo, Mwenyezi Mungu atakusameheni, naye ni mwingi wa kurehemu kuliko wanao rehemu. Dada zangu katika imani, ndugu zake Yusuf alayhi salam waliamua kurekebisha tabia zao, kwa hivyo hakuna madhara zaidi ingempata tena Yusuf alayhi salam kutoka kwa ndugu zake katika siku zijazo za usoni. Pili, jambo la pili kadhalika, dada zangu katika iman, tunaipata katika kisa hiki cha Yusuf na ndugu zake ni kwamba mienendo ya nguvu, mienendo ya ukatili, mienendo ya usaliti, yani kwa hawa ndugu zake ulibadilika katika familia, na Nabii Yusuf alayhi salam katika hatua hii aliinukia kuwa mtu muhimu zaidi wa familia, sio tu ndani ya familia bali pia katika jamii kama afisa wa serikali. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Yusuf aya ya 100. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء innahu huwa al-alimul hakim. Na akawapandisha wazazi wake juu ya kiti cha enzi na wakamsujudia, na akasema, ewe baba yangu, haya ndiyo tafsiri ya ndoto yangu hapa, yani hapo kabla. Mola wangu mlezi ameifanya kuwa kweli, na hakika alikuwa mwema kwangu aliponitoa gerezani na kukutoa wewe kutoka kwenye maisha ya kibedui baada ya shetani kuingiza baina yangu na ndugu zangu uadui. Hakika Mola wangu mlezi ni mpole katika yani apendavyo, hakika yeye ndiye mjuzi mwenye hikma. Dada zangu katika imani, hatusemi ndugu zake Yusuf alayhi salam hawakuwa na toba ya dhati na kujitolea kwa mahusiano ya kifamilia yenye yani afya, lakini nadhani hoja inaweza yani kutolewa kwamba kungekuwa na athari mbaya kwa tabia yoyote mbaya ambayo ndugu zake wangeweza kuamsha uadui tena dhidi ya Nabii Yusuf alayhi salam katika maisha yao ya baadaye ikilinganishwa na walipokuwa yani utotoni. Kwa upande mwingine, dada zangu katika imani, pia kuna vivutio vingi, yani vivutio vya kidunia kwa Nabii Yusuf alayhi salam, ya ndugu kuwa wema, ndugu zake kuwa wema, kubadilika na kuwa wema kwake akiwa katika nafasi ya ushawishi mkubwa katika jamii. Yaani mienendo ya nguvu, mienendo ya ukatili, mienendo ya usaliti waliokuwa nao ndugu zake ilibadilika kwa upendo wa ndugu zake na kadhalika, ikawa ni kipengele muhimu katika upatanisho wa familia, kwa sababu mwathirika wa zamani ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam, yani alibadilika na akawa katika nafasi ya mamlaka ya juu ya wote. Dada zangu katika imani, kuzingatia mambo hayo yote mawili, yani kuzingatia mambo hayo yote mawili, yani jambo la kwanza kutubu kwa ndugu zake, jambo la pili Mabadiliko ya nguvu, ukatili, yani na usaliti kwa Yusuf alayhi salam kunaweza kutusaidia sisi yani kama Waislamu kuelewa vizuri zaidi yani jinsi na kwa nini Nabii Yusuf alayhi salam angeweza yani kupatana na ndugu zake huku pia akihakikisha usalama wake dhidi ya dhulma zaidi. Pia inadhihirisha wazi utayari wa ndugu zake kutorudia tena vitendo vya dhulma dhidi ya Yusuf alayhi salam, na vile vile Nabii Yusuf alayhi salam kuwa na uwezo wa kuwasamehe kwa namna hiyo ya ajabu. Dada zangu katika imani, kama Waislamu tunajua jinsi ilivyo muhimu kudumisha uhusiano wa kifamilia na sio kuvunja. Tunaweza kuona katika mfano huu kwamba baadhi ya nguzo za ulinzi zipo wakati yani Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake waliweza yani kuungana, walipoweza kuungana tena, jambo ambalo yani linatusaidia sisi kama Waislamu kuelewa kwamba kuna baadhi ya mistari nyekundu, yani red line muhimu ambayo inapaswa kuheshimiwa kila wakati tunapojaribu kurekebisha yani uhusiano wa familia iliyo nini iliyovunjika. Dada zangu katika imani, kwa yeyote kati yetu Muislamu anayekabiliwa na changamoto na ndugu zake, ni muhimu kupata mafunzo kutoka kwa kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na familia yake. Kadhalika katika Surat Yusuf tunaona mkusanyiko wa wanawake wakubwa waliokomaa ambao wameishia yani kushawishiwa kufanya uamuzi mbaya. Katika aya ya 30 hadi 34 ya Suratu Yusuf tunaona tukio hili likiendelea. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Yusuf, katika aya hizo anasema: waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dhalalin mubin. Na wanawake wa mjini wakasema, mke wa Al-Aziz anataka kumtongoza kijakazi wake, amemtia huruma kwa upendo, hakika sisi tunamuona yumo katika upotevu ulio wazi. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa'tadat lahunna muttakaa وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأيناه أكبرناه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله هذا بشرا وقلنا حاش لله هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Basi aliposikia hilo, yani hila zao, aliwaita na kuandalia karamu na akawaandalia kila mmoja wao kisu, na akamwambia Yusuf, toka mbele yao. Na walipomuona walistaajabu sana, na wakakata mikono yao na kusema, Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, huyu si mtu, huyu ni malaika mtukufu. Dada zangu katika imani, mafunzo tunayoipata kwa kisa hiki cha wanawake katika Suratu Yusuf, kwanza kabisa ni onyo ambayo kisa hiki inatupa ni kwamba, yani onyo ambayo kisa hiki kinatupa ni kwamba rafiki anaweza kuwa anafurahia anasa za kidunia kwa dhambi, lakini anaifanya ionekane anasa ile ni ya kustaajabisha, kusahau kuwa ni mbaya. Lakini hii hutokea yani wakati yani wote kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu hupenda kutangaza madhambi zao kwa sababu fulani. Na funzo la pili tunapata katika kisa hiki cha wanawake katika Suratu Yusuf ni kwamba kuchukua kutoka kwa kisa hiki cha wanawake katika Suratu Yusuf ni kuwa yani Funzo la pili tunapata ni kuwa mwangalifu sana kuhusu kuruhusu kujipendekeza kwa wengine au utu au sura kuathiri maadili yetu. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba mtu fulani anatudanganya labda bila kujua, ili tujihisi ni wa pekee au kana kwamba sisi ni marafiki au tunakubaliana au tunakubalika katika kundi lao. Dada zangu katika imani, ni watu wangapi tumekutana nao ambao wanapunguza maasi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujaribu kutushawishi kujiunga nao? Na ikiwa sisi wenyewe pia ni wakosaji wa hili, je, tunafahamu athari zetu kwa wengine tunaowajua? Kisa hiki, dada zangu katika imani, kinaonyesha jinsi mawazo yetu ya mema na mabaya yanaweza kutapeliwa katika mazingira ya nini? Katika mazingira ya kijamii. Shukran jazila wa barakallahu fikum.